Akikupa nuru basi uwe nuru kweli. Na akikupa uwezo pia, Mwenyezi Mungu akupa uwezo, basi uwezo huo usio kwa ajili yako binafsi, ni kwa sababu pia ameona kabisa huyu mtu anaweza akawasaidia na watu wengine.
Watu wengine. Sawa sawa,
Na nadhani ndivyo imani inavyotutaka tuwe.
ndiyo,
Na ndio maana sasa tukianza kuleta ule ubinafsi kwamba kwa sababu wewe kama unajua wapo wanaojua zaidi yako.
ni kweli
Na hata kama una utajiri wapo ambao ni matajiri zaidi yako.
kabisa,
Lakini sasa cha ajabu tulivyozaliwa binadamu, ninafundisha wanafunzi wangu kwamba binadamu tuna huruka ya ubinafsi.
hilo ndio tatizo kubwa.
Tangu tukiwa tunapozaliwa, mtoto mchanga anapozaliwa ukimwekea mkono kwenye kidole chake, kwenye mkono wake anakumbatia kile kidole, anakikumbatia. Anahisi kama kuna kitu kimenishika sana, akikumbatia mtoto mchanga.
Ndiyo,
Sasa nikupe tu feedback ndogo kwa kile ambacho kinaendelea huko duniani.
naam, na kweli sijaingia mtandaoni karibuni, nashukuru kwa hilo.
Alafu na wewe baadaye utatoa mawazo yako tuone nini kinachoendelea, kwa sababu wanasema asiyeifahamu historia yake hawezi kupiga hatua.
Naam, hata kidogo.
Yaani usipofahamu kinachoendelea sasa hivi hautafahamu kinachokuja.
Ehe, na Mwandagasya, ndio maana niliwahi siku zote nikiongea na wewe toka siku ya kwanza nimepata mawasiliano na wewe, nilikuambia we ni mtu sahihi sana, na simu ile nilikupigia kwa maana kubwa, kwa sababu mi nilikuona unaongea, nikajua sio wewe, ni utakatifu wa nafsi yaani ya Roho Takatifu ambaye ndio inafanya kazi mbele yako.
Ndio. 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 Na sisi ndugu yangu, kwa sababu wazee, hata wazee wetu walisema mtembea kwingi kuona mengi.
Ndio, ndio,
Mtembea kwingi huona mengi. Kijana ambaye ametembea sana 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 akajifunza, kijana, anazungumza kijana mdogo ambaye akatembea sana akajifunza vitu vingi, ni zaidi ya mzee ambaye amekaa nyumbani. Sio, unanielewa?
mimi nakuelewa.
Yaani wanasema kwamba kijana ambaye ametembea sana, huyo kijana ameona mengi, kajifunza vitu vingi, pengine zaidi ya mzee ambaye amekaa nyumbani muda wote tu, yuko nyumbani tu. Ndio maana unapoenda kulima, mimi ulivyoniambia wewe ni mkulima, nikasema safi sana. Hata Vladimir Putin naye ni mkulima sana. Viongozi wetu wengi, Putin ni mkulima sana, anashinda sana mashambani. Na viongozi wetu wengi wakina Nyerere walikuwa wanashinda sana mashambani. Kuna jambo lilikuwa linamtatiza sana miaka ya nyuma. Mkapa alikuwa anasimulia katika enzi zake za utawala.
Ndio,
Kuna jambo lilikuwa ni Mkapa, jambo linamsumbua sana. Sasa akasema ngoja nikamtembelee mzee, nikaongea na mzee wangu kule Julius Kambarage Nyerere. Alipofika Butiama akaambiwa, bwana mzee hayupo bwana. Kasa mzee yuko wapi? Bwana mzee yuko shambani.
ndio,
Wakamwambia bwana mheshimiwa, kuna Mkapa mmoja kutembelea, akamwambieni aje huku. Basi Mkapa akaenda kule shambani kuta mzee Nyerere analima. Sasa akamwambia bwana nina shida. Akamwambia sasa wewe sikiliza, hebu chukua jembe tuendelee kulima. Chukua jembe tuendelee kulima, tutazungumza mambo tukiwa tunalima hapa. Basi Mkapa akachukua jembe pale akaanza kulima na mzee Nyerere.
ndio.
Kwa hiyo walivolima wakawa wanazungumza mpaka walipomaliza kulima, na ile mada ikaisha, imeshaisha, na tatizo la Mkapa likawa limeishia shambani. Kwa hiyo kwenye kulima, anayelima ni mtu aliyebarikiwa.
Amina.
Aliyebarikiwa. Na unapolima unawasiliana na ardhi.
Yaani
Unasemaga sisi ni Waafrika. Sasa nikurudishe nyuma kidogo kwenye hiyo mifano michache, na Robert Vladimir Putin mwenyewe ni mkulima mzuri sana.
nda, asante.
Na muda mwingi yule pale bwana hayupo Instagram, hayupo Facebook, hayupo Twitter, hayupo popote pale. Hayupo popote pale. Yaani yule huwezi kwetu yetu kuna account ya Putin, hana account yoyote ile. Kwa sababu anaishi katika zile kanuni za kimungu. Kwa akiwa yuko nini, na unaambiwa leo anakuwa wa mwisho kulala.
Ndio.
Na muda ambao nyie mmelala, Vladimir Putin yuko macho. Yaani muda ambao wenzake wamelala, yeye yuko macho.
Sasa nikwambie kitu Mwandagasya,
Ndio.
Katika watu pia wagumu kulala duniani. Ninamshukuru Mungu mimi nipo, kwa sababu hata Qurani pia inasema mtumie muda mwingi sana kumuwaza na kusema na Mungu nyakati za usiku, ili siku ikija isikukute wakati haujui, yani haujajiandaa.
Ehe.
Kwa hiyo kivyo vyote vile inatakiwa usiku ndio muda tulivu mzuri wa kutuliza kichwa na kuwaza vizuri na kuongea na Mwenyezi Mungu moja kwa moja.
Asante. Sasa hapo hapo uliposema wewe
Tuendelee. Na
Vladimir Putin. Vladimir
Putin.
Putin. Yaani kwa nini? Yaani nyie mkiwa mmeamka asubuhi, yaani hapo hapo kwamba utumie muda mwingi usiku kuzungumza na Mwenyezi Mungu, kutafakari mambo, kwa sababu kutafakari ndiko kuzungumza na Mwenyezi Mungu, kumtafakari yeye. Kwamba unapoamka asubuhi unakuwa tayari wewe ulishakuwa na maamuzi. Wale wanaoamka wao wanakuwa hawana maamuzi.
Kabisa.
Ndio maana Vladimir Putin yeye hauwezi kujua wanafikiria nini. Kwa sababu wale uruka yao wale usiku wako macho. Alafu kumbe usiku wakati wewe umelala, wao na Putin ndio wanaoamua, wanaamua yale ya kesho. Yaani kesho tunafanya nini kesho? Muda wewe umelala, muda wewe unaamka unawaza kuhusu Vladimir Putin, yeye Vladimir Putin ashawaza kuhusu wewe, anawaza mambo mengine.
Anatekeleza
Na ndio maana tunasema kwamba Vladimir Putin yuko mbele ya muda.
kabisa.
Sasa
Ndio.
mtu yote anayeishi kimungu hawezi kufeli kwenye mission zake. Na ndio maana nilikwambia siku moja, kwa bahati nzuri sana hata Vladimir Putin ambaye anatufungulia sisi njia ni mtu ambaye anaheshimu sana imani zingine, na ni mtu ambaye anaheshimu sana mambo ya kimungu na taratibu zote kulingana na Urusi jinsi inavyoenda.
Ninalikubali
Na ndio maana umekuta katika hotuba yake aliyowahi kuzungumza tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka jana 2022, alisema wazi ya kwamba anashangaa sana kuona viongozi wa dini barani Ulaya wameukaribisha ushoga wa mapenzi ya jinsia moja. Alishangaa sana. Kwa sababu kwa nini alisema hivyo? Akasema pia kwamba Urusi sio tu kama Urusi inapigania vita, inapigana vita vya Ukraine. Urusi pia inapigania maadili ya watu wake. Kwa hiyo maudhui yoyote yale yanayohusiana na mapenzi ya jinsia moja kule yalipigwa marufuku, sheria kali zimetungwa kwa sababu Vladimir Putin sio tu mtu ambaye labda hivi, lakini ni mtu ambaye pia ana taratibu zake za kimungu. Ndio maana mtahangaika huko nyinyi, anaona nyinyi ni watu ambao mmeharibikiwa tu, na mwisho wa siku anaona kama vile nyinyi ni watu ambao mnastahili adhabu na sio msamaha, adhabu.
kweli.
Adhabu. Huyo ni Vladimir Putin.
Putin.
Sasa ndugu yangu, kwa haraka haraka tu kwamba tutapozungumza hayo, ndio maana Zelensky yeye amefungia makanisa, akapiga vita dini na mambo kibao, amewatoa wananchi kafara, kwa sababu Marekani anamtumia Zelensky kama ndo mbuzi wa kafara kwa ajili ya maana vita na amekiri yule msemaji wa ikulu ya Urusi mwanadada Karen yule Jean Pierre amesema wazi ya kwamba Urusi, Putin atakuwa anajidanganya kama anahisi anaweza kupigana vita vya muda mrefu na Marekani. Na kwa kauli hiyo mimi nimejifunza kitu, nikasema kwamba kwa kumbe ni Urusi na Marekani ndio wako vitani, kwa sababu na tunafahamu kwamba ndio Urusi ndio yuko vitani na Marekani, lakini sasa kwa kauli za viongozi wa Marekani ambao wamekuwa wakitamka hivi kati, na hiyo kauli ambayo amezungumza Karen Jean Pierre mwenyewe, msemaji wa dada yule mweusi ambaye naye msemaji wa ikulu ya Marekani, akasema kwamba Vladimir Putin atakuwa anajidanganya sana kama anaamini kwamba anaweza akapigana vita vya muda mrefu na Marekani, itakuwa ni uongo. Lakini ni wazi kwamba labda tu kwa sababu yule mwanadada ni mdogo katika historia na ni mdogo, miaka nadhani miaka 40 hana, lakini ni wazi kwamba hajaifahamu vizuri historia ya nyuma kabisa ya Urusi, kwamba Urusi aliwahi kuingia vitani na Mongolians kwa miaka 10 mfululizo, miaka 10 mfululizo.
Ndio.
Na Urusi amewahi kuingia vitani na Mongolians na Waturuki miaka hiyo kwa miaka mingine tena kama 10 vile vile. Na enza Peter the Great, Urusi amewahi kuingia vitani miaka 21 vile vile. Urusi amewahi kuingia vitani miaka 5 kipindi cha kumuondoa madarakani Adolf Alois Hitler. Urusi amewahi kuingia vitani Miaka miwili mitatu, kipindi anapambana na Napoleon Bonaparte miaka 1810, 12, 14 hapo.
Ndio.
Urusi amewahi kuingia vitani na Japan miaka kama miwili vile vile. Urusi amewahi kuingia vitani wao kwa wao wakipigana kutoka 917 mpaka 924. Kwa ni wazi kwamba Urusi amewahi kuingia vitani miaka 5 na Denmark miaka ya nyuma 1600 huko. Kwa hiyo ni wazi kwamba hawa watu wanapigania kile kilicho chao kwa miaka yote hiyo, lakini Marekani yeye hafahamu kwamba huyu bwana ni vita wao, hata kama akiondoka Putin vita vitaendelea tu, kwa sababu wanapigania kile ambacho ni chema. Wakishindwa vita Warusi, Urusi haiko salama, dunia haiko salama vile vile.
Ni kweli.
Ndugu yangu. Kwa hiyo hilo ni mojawapo katika hayo.
Asante. Na kwenye kuliweka sawa sasa, kwa maono, kwa mtazamo,
Mm. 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 Mm.
kwa nini siku zote natumaga meseji na huwa nasisitiza kwamba hakuna kipindi dunia inatembea katika wakati mgumu kama sasa hivi?
Mm.
Kwa maana nakupa sababu nyingi.
Mm.
Kwenye haya matatizo inatakiwa tufikiri sana, tumuombe sana Mwenyezi Mungu atupe mwanga ili tuweze kuingia, tuweze kuona, tusiende kwenye mikumbo iliyokuwa tofauti.
Mm.
Hapa palipofikia kuweza kulinusuru hili ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, atalinusuru.
Mm.
Lakini kuna kitu kinakuja kutokea, kuna mfumo unakuja kubadilika.
Mm.
Hicho kinachokuja kubadilika, hicho kinachokuja kubadilika kwa palipofikia, kwa ukikiangalia
Mm. Mm. Ndio.
ni hatari kwao, kwa sababu nilitoka kukuambia kwamba sasa hivi ni wakati sasa ya kusimamisha ufalme wa Mwenyezi Mungu, na atakayeweza kuusimamisha hivyo na kuweza kufikia lengo hizo ili dunia iwe sehemu salama, ambaye dunia isiyo na chuki, isiyo na tatizo, ni Mwafrika.
Mm. Mm.
Na huu ni wakati wa sisi kusimama, kwa sababu yupo ambaye Mungu amempa nguvu, amempa uono.
Mm. Mm.
Na nikuambie kitu kimoja kingine, kwa nini Russia yuko vizuri na ataendelea kufanya vizuri?
Mm. Mm.
Amini kwamba Russia ni mtu wa Mungu.
Ndio.
Ukiwa unasimamia mambo ya Mungu, ina maana wewe utakuwa zaidi, kwa sababu hakuna nguvu inayoweza kumpita nani?
Mm.
Kuna nguvu inaweza kumpita Mwenyezi Mungu?
Amna.
Wao wameamua kuamua utaratibu wao wa kutumia akili zao na kumwamini Mungu, kwa sababu wale wanakijua, yani wale wanajua Russia kwa nini wanafanikiwa.
Mm.
Wanaweza kumuomba Mungu, wanafuata kanuni zile, kwa wao wanazifuata kanuni za kumuomba Mungu, na ndio maana hata wanasayansi wao, kwa sababu wanamuomba Mungu ipasavyo, wanavumbua teknolojia zile ambazo wanazihitaji.
Mm. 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 Mm.
Sasa lazima wawe na teknolojia
Mm.
yani ni lazima ziwe, yani wawe na teknolojia kubwa za kisasa zenye nguvu, kwa sababu wana Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Kitu kimoja, ingawa Russia anachofanya yeye, yani Russia msaliti, yani tafsiri ya kawaida.
Mm. Ndio. Mm.
Ndio maana kweli Mungu aitwe Mungu, kwa sababu Mungu hana chuki, kwa sababu Mwenyezi Mungu ingekuwa adhabu tunazopeana sisi, Mungu anatuhukumu kwamba kila aliyokosea apate adhabu, dunia nzima vilema, viwete, watu wamekufa,
Mm. Ndio.
kwa sababu hayupo mkamilifu.
Mm.
Lakini sasa Urusi yeye anachukia, anachochukia yeye ni kukiukwa misingi ya kimungu. Kwa hiyo